Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumis samawati wal ardin, mudabbiril khalaiqi ajma'in, munawwir absar basairil arifin, binuril ma'rifati wal yaqin, jadhib adhimmati asraril muhaqqiqin, bijadhbatil qurbi wat tamkin, fatih qulubil muwahhidin, bimafatihil hamdi shakirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى كافة الفرق العرب والعجمية، وعلى آله وأصحابه خصوصا المهاجرة والطائفة الأنصارية. قال الله تعالى: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha kufaulu katika maisha haya ya dunia pamoja na maisha ya akhera, maisha yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala ameyafungamanisha maisha hayo juu ya uchamungu. Hivyo hapana budi kila mmoja katika sisi kujipamba na kujivika vazi hilo la uchamungu ili kila mmoja aweze kupata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa neema zake nyingi alizoneemesha juu letu, zikiwemo neema ya Uislamu, neema ya afya, na akatujalia kuwa katika umma bora, ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na akatuchagua mimi na wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameadiriki yale masiku ambayo zimetoka ishara za wazi katika Qur'ani na hadithi ambazo ni mutawatir za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya utukufu wa masiku haya, na tukahimizwa katika miezi hii mitukufu na masiku haya matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia ndani ya Qur'an, kama zilivyotoka ishara katika hutuba iliyopita, tukaelezwa na kuelezewa juu ya utukufu na ubora wa masiku 10 haya ambayo tumo ndani yake hivi sasa, na tukahimizwa tuwe ni watu wa amali, kutenda amali zilizokuwa njema, lakini tukaambiwa tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo mitukufu. Kuidhulumu nafsi kuko kwa sampuli mbili. Kuna kuidhulumu nafsi kwa kule kushindwa Kutenda yaliyokuwa ya kheri, lakini pia kuna kuidhulumu nafsi kwa kuchuma yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza na kukemea mambo hayo kufanya. Tunajipinda katika kufanya ibada tukitarajia malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati tunafanya hayo, iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokewa na Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal jumaa fala tuqbalu amala qati'i rahimi. Matendo ya wanadamu, hakika matendo ya wanadamu, tu'radu, hufikishwa, hunyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Alhamis, lailatal jumaa, bimaana ya usiku wa Ijumaa. Yale matendo ya wiki nzima ya mwanadamu anayoyatenda huwa yakanyanyuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Alhamis. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia na kutuwekea wazi kwamba Alhamisi hiyo ni lailatal jumaa, ni usiku wa Ijumaa. Lakini akasema fala tuqbal amala qati'i rahimi, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali ya mtu ambaye yeye hali yake aliyokuwa nayo ni kwamba amekata undugu, hasemezani na mwenzake katika ngazi zote, aidha ni mzazi wake au ni familia yake au ni watu katika waumini wenzake, jirani yake, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, lakini mtu huyu yuko katika watu ambao yeye na huyo mtu hawana mawasiliano mazuri katika maamiliano yao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali za mtu huyo ambaye yeye ameishi katika huu ulimwengu hali ya kuwa amekata undugu. Na undugu ni wote ambao unakusudiwa, undugu wa kuzaliwa, undugu wa Uislamu, undugu ule ambao unaopatikana watu kwa kuunganisha familia katika masala ya ndoa, undugu wa kunyonya pamoja, watu wa kisheria wanafahamu. Vyovyote vile itakavyokuwa, mtu huyu akawa amekata undugu, Mtume swalla sallam anasema hazikubaliwi amali za mtu huyo. Tumeileta hutuba hii ya kukata undugu munasaba na masiku tuliyokuwa nayo. Tunatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, kama ishara zilivyokuwa wazi kabisa kwamba ndani ya masiku haya iko siku ambayo hadithi zimekuja za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga katika siku hiyo ambayo ni siku ya Arafa na iko mbele yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake ya nyuma yaliyotangulia, kwa maana mwaka uliopita pamoja na mwaka ujao. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua amali yako hiyo ya saumu, hali ya kuwa wewe na ndugu yako hampatani, hali ya kuwa wewe na mama yako na baba yako hamna mahusiano mazuri? Je, utalipata fungu hili au utaipata zawadi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwa ummati Muhammad? Munasaba ni huo. Tupo katika masiku haya, tunayatumia vipi katika kutengeneza mahusiano yetu na familia zetu, mahusiano yetu na Waislamu wenzetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika kundi la wale ambao watasamehewa madhambi yetu, na hali ya kuwa siku yenyewe imetukaribia. Hujachelewa. Madhara ni makubwa sana ya kukata undugu. Inshallah biidhnillahi taala, leo tutakwenda nayo Yale makamio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyopita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya maelekezo yake juu ya masala mazima ya kukata undugu. Watu katika jamii wametengana wengi sana, lakini kwa mamvuli wa dini. Yaani dini hii dini watu wakaitumia katika kuwekana mbali, lakini wapo watu ambao wameharibu familia zao kwa ajili ya dini. Yaani mtu ametoka amekwenda kusoma, kisha baada ya kurudi ile dini haikumsaidia katika kuwaleta watu pamoja na kuwa kitu kimoja, ikawa ilmu yake ni sababu ya kuwatoa watu katika ule umoja waliokuwa nao. Lakini pia wapo watu ambao wameharibu dini zao kwa fitina ya familia zao. Wote tunao, tunaishi nao. Kule Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika ile aya tuliyoitanguliza katika muqaddim, alladhina yanqudhuna ahda Allah min ba'di mithaqihi, wale ambao wanatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka, aliichukua kwao wao ahadi hiyo ya utii, na kwamba hawatamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitilia nguvu ahadi hiyo kwa kuwatumiliza wao mitume na kuwashushia wao vitabu ili iwe ni sehemu katika kuwakumbusha ahadi hiyo. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wakakata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kitu hicho kuungwa. Wayufsiduna fil ardh, na wakawa wanafanya uharibifu, wanafanya fasadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ndio wenye hasara. Yufsiduna fil ardh, ukisikia fisad maana ni mambo yote mabaya. Vyovyote utakavyofanya jambo likawa ni baya, basi unaingia katika hii yufsiduna fil ardh. Swali la kujiuliza, jamii uliyokuwa nayo inasalimika vipi na wewe katika kila nyanja? Mathalan, tuseme unatumiaje nafasi yako katika kuhakikisha unaziba mianya yote ya kukata undugu? Nafasi uliyokuwa nayo unaitumia vipi kuhakikisha unaziba mianya ya kukata undugu? Mathalan, wewe ni kiongozi wa msikiti, kiongozi wa madrasa, kiongozi wa familia, au ni mtu katika waumini, au ni mtu katika wanafunzi, au ni mtu tu wa kawaida katika ofisi, unatumiaje nafasi uliyokuwa nayo kuziba mianya ya kukata undugu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu? Qala al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala, la khilafa fi anna silata ar-rahimi wajibatun fil jumla wa qati'ataha ma'siyatu kubra. Al-Qadhi Iyad anasema hakuna khilafu kwamba kuunga undugu ni jambo la wajibu kwa ujumla, na kuukata huo undugu ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, thalathatun la yadkhuluna aljannata, watu watatu hawatoingia peponi. Mudminul khamr, mwenye kudumu kunywa pombe, wa qati'u rahimi, na mwenye kukata undugu, wa musaddiqu bisihri, na mwenye kusadikisha uchawi. Tunamuona mwenye kukata undugu ametajwa kwa ishara za wazi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo hataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ishara hizo hizo, hadithi nyingine anasema, ithnani la yandhuru Allahu ilaihima yaumal qiyama, watu wawili hatowarehemu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wawili hayo siku ya Kiyama. Qati'u rahimi, kwanza mwenye kukata undugu, wajaru sui, na jirani mwenye shari. Watu hao Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote itakavyokuwa hatowatizama kwa huruma katika siku ya Kiyama, na huruma zake wa siku hiyo ndio zenye kuhitajika zaidi kuliko kitu kingine. Lakini mtu mwenye kukata undugu pamoja na huyu jirani ambaye ni mwenye shari, ameishi katika kumuudhi jirani mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala hatamuhurumia katika siku hiyo. Ni huruma gani unazozihitaji zaidi ya siku hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kukupa pepo yake?
Allah Subhanahu wa Ta'ala udugu alipouumba kisha akauambia maneno, wenyewe pia ukasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, muunge kila atakayeniunga na mkate kila atakayenikata. Ni ishara zilizokuwa wazi kabisa kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichukulia ahadi na akatoa makamio makubwa na akaahidi adhabu kubwa kwa kila ambaye atakata undugu. Tunarudi pale, tuko katika masiku haya matukufu, tunahitaji amali zetu zikubaliwe na sisi tuingie katika kundi la wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Na amali za mwenye kukata undugu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hazikubali amali hizo, kila mmoja kwa nafsi yake. Balil insanu ala nafsihi basira. Jiangalie mahusiano yako na wazazi wako, angalia mahusiano yako na jamii uliyokuwa nayo, angalia mahusiano yako wewe na mkeo, angalia mahusiano yako na watoto wako. Je, yanakuruhusu amali zako Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali? An rajuli min Hathama annahu qala ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi nafar min ashabihi faqultu anta alladhi taz'umu annaka rasulullah? Qala na'am. Qala qultu ya rasulallah ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Qala al-imanu billah. Qala qultu ya rasulallah thumma ma? Qala thumma silatu rahimi. Qala qultu ya rasulallah thumma ma? Qala thumma al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Qala qultu ya rasulallah ayyul a'mali abghadu ila Allah? Qala ash-shirku billah thumma qati'atu rahimi thumma al-amru bil munkar wan nahyu 'anil ma'ruf. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Hathama. Alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na kundi la masahaba zake. Akasema, wewe ndiye ambaye unadai kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala na'am. Mtume akasema ndiyo. Qultu, akasema yule mtu, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali ipi inayopendeza zaidi kwa Allah? Qala al-imanu billah. Mtume akamjibu ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema yule mtu, qultu, nikasema ya Rasulallah, thumma ma, kisha nini? Mtume swalla sallam akasema thumma silatu rahimi, kisha kuunga undugu. Baada ya kwamba mtu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, amali bora baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kufanya jitihada na juhudi kubwa katika kuhakikisha anawaweka ndugu zake pamoja, ndugu wa kuzaliwa nao, ndugu katika imani na wote ambao wanakuzunguka katika jamii uliyokuwa nayo. Hakikisha hakuna mwanya wowote ambao unaruhusu kukatana katika undugu wenu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuzirufaisha amali zetu na kutukubalia na kutufutia katika madhambi yetu. Akhiran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake. Kisha akauliza, ni amali ipi inayochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akamwambia ashirku billah, ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza kisha Mtume akamwambia ni kuukata undugu, kukata undugu. Kwa hiyo bado tunaiona au tunaona swala la watu kukata undugu ni katika jambo kubwa ambalo Mtume swalla sallam amelikemea jambo hilo, kwa sababu linazuia zile amali zetu tunazozifanya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anatakiwa afanye juhudi ya makusudi katika kuhakikisha kwamba anaziba mianya ya kukata undugu na kutengeneza mapenzi baina yake yeye na ndugu zake. Mtume swalla sallam hajatuacha katika hilo, yako mafundisho yake mazuri sana. Ishara moja ya hadithi ya Mtume swalla sallam anasema, thalathun yusfina laka udda akhika tusallimu alayhi idha laqitahu wa tuwassi'u lahu fil majlis Watad'uuhu bi ahabbi asma'ihi. Mambo matatu yatakutakashia wewe mapenzi ya ndugu yako. Kwanza ni kumsalimia pindi unapokutana naye, salamu. Kumsalimia pindi unapokutana naye na kumfanyia nafasi ya mahala pa kukaa, lakini pia kumuita kwa jina zuri ambalo yeye analipenda. Haya tunafundishwa ili kuhakikisha ule undugu wetu, ule umoja tuliokuwa nao unazidi kuimarika, ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika mafundisho mazuri ya kuhakikisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi katika hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifundisheni katika nasaba zenu kiasi ambacho mtaunga kwa kiasi hicho ule undugu wenu. Hadithi ameipokea al-Imam Ahmad. Watu wajifundishe, wachukue juhudi za makusudi mtu kujifundisha juu ya nasaba yake, huyu baba yako mdogo, huyu mama mkubwa, ili kuunga ule undugu. Na ajabu la zama hizi, laweza likatokea tatizo, alafu mzee katika familia, kama ni baba atatoka yeye peke yake, kama ni kwenye msiba, ni kwenye harusi, kisha wale watoto wakawaacha nyumbani, hawajui ndugu, hawajui watu wao. Huu ni msiba mkubwa sana. Mzoeshe mwanao, toka naye, mwelekeze kwamba mambo yanafanyaje, ili hata kama siku haupo hawajue ndugu zake, na usimtie uzito katika kutengeneza na kuunga ule undugu uliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ungeni undugu wenu japo kwa salamu. Haiwi halali kwa Muislamu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kumhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Ikawa huyu anakutana na huyu, huyu anampuuza huyu, huyu kampa mgongo huyu, hilo Mtume swalla sallam anasema huyo si Muislamu wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika watu ambao ni wenye kuunga undugu, ili amali zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibadallah, usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaq subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ya kwanza tumeangalia juu ya swala zima la qati'atu rahimi, kukata undugu, na munasaba wa masiku 10 haya matukufu, na ndani ya mwezi huu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi ya waja wake, lakini amali ya mtu ambaye ni mwenye kukata undugu, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali hiyo, kwa ishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim, inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal juma fala tuqbal amal qati' rahim.
Tunafanya juhudi gani katika kuhakikisha tunatengeneza mahusiano yetu mazuri na ndugu zetu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe na kutukubalia amali zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swilu arhamakum walau bisalam, ungeni undugu wenu japo kwa kutoa salamu tu. Kule kusalimiana, salamu ina kazi kubwa. Kule kusalimiana kuna kitu kinatengenezwa ndani ya moyo kwa ile salamu, kama alivyosema al-Imam Shafi katika maneno yake mazuri, sema lamma afautu wa lam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min hammi al-adawat inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi liadfa'a sharra anni bitahiyya wa udhhiru al-bishra lil-insani ubghidhuhu ka'annama qad hasha qalbi mahabbat. Annasu da'un wa dawa'un nasi kurbuhum wa fi i'tizalihim qat'u mawaddat. Imam Shafi anasema lamma afautu wa lam ahqid ala ahad, zamani niliposamehe na wala sikuwa na kinyongo na yoyote, arahtu nafsi min hammil adawat, nilistarehesha nafsi yangu kutokana na huzuni za uadui. Inni uhayi adui inda ru'yati, hakika mimi huwa nikamsalimia yule ambaye ni adui yangu pale ninapomuona tu. Lengo la salamu nini? Liadfa anni sharri bitahiyya, ili niizuie shari itokayo kwangu mimi kwa kule kumsalimia. Kisha akasema annasu daun, watu wote ni ugonjwa, watu wote wanaumwa, kila mtu ana maradhi yake. Kuna watu watakuchukia tu. Wadawaun nasi kurbuhum, na dawa ya watu ni kule kuwasogeza karibu, kuwaunga. Wa fi i'tizalihim, na katika kuwatenga, mna katika kuwatenga, kuwaweka mbali, katu mawaddati, kule kukata mapenzi. Kwa salamu ina kazi kubwa katika kutengeneza undugu wetu. Al-Imam Qurtubi amesema rahimahullah, ittaqu arhama an taqta'uha, ogopeni, chungeni sana huu ndugu huu katika kuukata kwake, kwa sababu ni jambo baya. Kwani ni nini kitatokea kama ikiwa watu watakatana katika undugu? Min madhari qati'atu rahim, ni madhara gani yanapatikana kwa kukata undugu? Qat'u silatu billahi wal bu'du an ridahu, kukata undugu kuna kata kile kiunganishi kilichopo baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameamrisha kitu hicho kuungwa. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Kwa ukishakikata hicho tayari umekata mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhiqu fi rizqi wa qillatul baraka fil umri, ni kufanywa dhiki katika riziki na baraka kuwa chache sana za umri wako. Tashtaki hali ngumu, maisha magumu, lakini ni kwa sababu tu ya mahusiano yako wewe na wenzako. Angalia mahusiano yako yalivyo na familia yako na wenzako, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika umri wako, lakini pia atie baraka katika riziki yako. Silalamike hali ngumu, maisha magumu, tabu. Angalia mahusiano yako na wazee wako, angalia mahusiano yako na mkeo, angalia mahusiano yako na Waislamu wenzako, angalia mahusiano yako na jirani zako. Je, uko nao sawa? Mnasemezana vizuri? Kama hilo lipo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa baraka katika umri, lakini kama halipo hilo, basi maisha yatakuwa ni ya dhiki na dhiki juu ya dhiki, kwa sababu umekata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuungwa. Lakini yuksabu sakhatu rabbi wa bughdha nnas, kule kukata undugu, yule mkata undugu anachuma hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia watu hawatampenda kwa kule kuwaweka mbali, hataki kusemezana na watu, kisa yeye Mwenyezi Mungu amempa wasaa katika mali, amempa wasaa katika ilmu, amempa wasaa katika kadha wa kadha, akaona tayari yeye amekwisha maliza. Hayo si maneno mazuri na wala si majambo mazuri ya kufanya. Yujibu dukhulu niran, dukhulan niran. Na kukata undugu kunasababisha watu kwenda motoni. Kama utakosa amali zako kurufaishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna matarajio mengine ambayo unayatarajia Isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala akutie katika adhabu yake. Yaharibu diyaral al-amair al-amir. Kukata undugu kunavunja ile miji ambayo ilikuwa madhubuti, ilikuwa imara, lakini baada ya watu tu kuwa tofauti tayari, yani itokee hapa sisi tumetengenezwa kuwa ni watu wa tofauti, kila mtu na